Mtazamaji, karibu sasa katika sehemu ya pili ya Asubuhi Njema ili kuweza kufahamu yaliyojiri katika magazeti asubuhi hii ya leo. Nikianza moja kwa moja na gazeti Mzalendo, na ndio gazeti ambalo naanza nalo hapa kuweza kukufahamisha yale ambayo yamejiri katika ukurasa wa kwanza. JPM awatwisha zigo wanasayansi, awaapisha, ataka wakafungue makontena, serikali kuwapa ushirikiano mkubwa. Usiyoyajua kuhusu Dr. Kikwete hapo ukurasa wa kwanza pia ni kichwa kimeandikwa, msako mkoani Kagera wanasa mifugo 1349, bandari da ya mkosha waziri mkuu Ethiopia. Ni gazeti Mzalendo hapa katika ukurasa wa kwanza. Moja kwa moja tunaelekea upande wa gazeti Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa kwanza, viongozi msiwahofie waandishi. Hii ni kauli ya Dr. Shein, asema wana wajibu kupewa taarifa sahihi, madukuduku yatolewa, ukurasa wafunguliwa. Shirika la meli Ethiopia kutumia bandari ya Dar es Salaam. Moja kwa moja sasa naelekea gazeti Mtanzania ukurasa wake wa kwanza, itakuwa mshike mshike bungeni, wabunge watafakari kujadili hoja nzito 10. Mchanga wa madini kuondoka na vichwa, Kafulila amjibu Zito ubunge EAR. Na moja kwa moja sasa katika gazeti Tanzania Daima kurasa wake wa kwanza, JPM awaunganisha CCM UKAWA bungeni, mambo kutikisa bunge. Lissu amuonya Kabudi, mabasi daladala kugoma kesho kutwa. Na sasa naelekea gazeti ya Habari Leo ukurasa wake wa kwanza, ole wake atakayeizuia kamati. Hii ni kauli ya Magufuli, wabunge walia na sheria ya kunyonga. Na elekea sasa gazeti Sunday News katika ukurasa wake huu wa kwanza, habari kubwa kabisa hapa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli awaapisha wajumbe wa kamati maalum ya kuchunguza kiwango na aina ya madini yaliyomo kwenye mchanga wenye madini ulio ndani ya makontena yaliyopo katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Na geukia nyuma sasa katika magazeti haya, nikianza na Sunday News moja kwa moja katika ule ukurasa wa mwisho, habari kubwa kabisa ya michezo, Yanga yarejea kileleni, yaichapa Azam bao 1-0. Naenda upande wa gazeti Habari Leo sasa katika ukurasa wake wa mwisho, Yanga waishusha Simba, nizamu ya Simba leo, Haji Matumla kumkabidhi JPM kifimbo cha Malkia Ikulu Jumapili. Naelekea sasa gazeti Tanzania Daima katika ukurasa wake wa mwisho, nizamu yetu, hii ni kauli ya Yanga. Na moja kwa moja sasa gazeti Mtanzania katika ukurasa wake wa mwisho hapa, Yanga yaiengua Simba kileleni, habari kubwa imeandikwa hapa, Simba Kagera Sugar moto chini Kaitaba leo. Naelekea gazeti Zanzibar Leo sasa ukurasa wake wa mwisho hapa, Yanga yarejea kileleni, Simba mikononi mwa Kagera leo. Haya, moja kwa moja gazeti Mzalendo ukurasa wake wa mwisho, Yanga yaishusha Simba. Simba kuivaa Kagera Sugar leo, Liverpool kicheko. Magazeti yanayoandika habari za michezo, naanza na Spoti Leo ukurasa wake wa kwanza, kuna Yanga wa ubingwa wapo, yaiengua Simba kileleni, Victoria Beckham, Mel B zogo kubwa, Arsenal versus Man City ni shida. Ukurasa wa mwisho Sport Leo, Chelsea yamewakuta EPL, Arsenal waliojeruhiwa versus Man City ni shida. Haya, naelekea upande wa gazeti Dimba katika ukurasa wake wa kwanza, tumerudi ndo kichwa kikubwa cha habari hapo ambacho kimeweza kuandikwa, Simba tulieni, hii ni kauli ya Aveva. Ukurasa wa nyuma gazeti Dimba kuna habari inasema kazi imeanza, ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo imeweza kuandikwa hapo. Mtazamaji pamoja na msikilizaji wa Magic FM, basi naweza nikasema tu ya kwamba kufikia hapo ndio mwisho wa Asubuhi Njema Jumapili hii ya leo.